Kutoka hapa mpaka kule shule ilikojengwa ni zaidi ya kilomita 11. Sasa wako watoto wengine ambao ni wadogo wadogo sana, kwa sababu sasa hivi sera tulionayo ni watoto kati ya miaka mitano sita ndio wanaingia darasa la kwanza. Kwa hiyo umbali wa kilomita 11 kutembea kwenda kuifuata shule ile, watoto wale wamekuwa wakishindwa kwenda kule. Lakini ombi lao la hao wananchi walisema angalau wajitolee tupate eneo jingine ambalo liko nje ya maeneo ambayo wanafanya uchimbaji, na wao eneo lile likipatikana wako tayari kutoa michango yao kuanzisha shule nyingine kwa ajili ya watoto wa hapa.
Maelezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yako sahihi, na tulishindwa kuendelea kwenye hatua iliyofuata ya upimaji kwa sababu kwenye eneo ambalo kijiji wali identify kulikuwa na watu wawili ambao mmoja aliridhia, mmoja kidogo akawa na sita sita.
Jambo lipo kwenu, anzeni haraka. Wengine hatutakagi maneno, mtu asije hapa mnatoa maneno kana kwamba fanyeni. Ningekuja hapa mniambie mkuu wa mkoa kuna eneo lipo hapa imeshindikana kujenga, eneo hamna, toeni eneo hata kesho. Mkitoa kesho mifuko 100 itakuja kesho kutwa hapa. Mkurugenzi ataleta wataalamu hapa wiki ijayo tu, wataanza kufanya kazi ili shule ianze kujengwa. Lakini fanyeni jambo la pili, tupate eneo la kujenga zahanati. Mkishalipata mkurugenzi, mimi nitawachangia hawa mifuko 100 ya simenti ya kuanzia. Unaelewana? Mkishalipata tu kabidhini uongozi, mwenyekiti wa kijiji huyo hapa. Wakisha kukabidhi, fanya utaratibu uje uchukue mifuko ngapi? 100 ya simenti.